KTN.
Mahakama imeagiza afisa wa polisi mshukiwa wa mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang, James Mukhwana, aendelee kuzuiliwa kwa siku 21 kuruhusu uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo. Hakimu Robinson Ondieki akitoa uamuzi huo amesema upande wa mashtaka umetoa sababu tosha kwa Mukhwana kuendelea kuzuiliwa kwa wiki 3. Kama anavyoarifu Dalma Sakali, hayo yamejiri huku idara ya upelelezi DCI ikiagizwa kuwasilisha mahakamani ripoti kuhusu madai ya simu ya afisa wa polisi msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Talaam, na ambaye pia ni mshukiwa katika uchunguzi unaoendelea, kuripotiwa kutumika kuwalaghai Wakenya pesa.
Mambo?
Mahakama imekubali ombi la kuendelea kuzuiliwa kwa siku 21 afisa wa polisi Constable James Mukhwana kufuatia mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Hakimu Robinson Ondieki amesema upande wa mashtaka umetoa sababu za kutosha kuhusu ombi lake la kutaka kuendelea kumzuilia afisa huyo huku uchunguzi zaidi ukiendelea kwa wiki 3 zaidi.
I am strongly persuaded that this is a public interest case that warrants this court to limit the respondent's right to liberty under Article 24(1)(e) of the Constitution. The respondent shall be detained for a period of 21 days, including weekends and holidays.
Hakimu huyu anapendekeza mageuzi katika idara ya polisi, akiwarai waandamanaji wanaotaka haki kufuatia kifo cha Ojwang kuiachia mahakama jukumu la kuhakikisha haki inatekelezwa.
This is a wake-up call to the National Assembly and the Senate to engage in stories of police reforms and the relevant statutes and the regulations to align them to this era of fast-changing technology world.
Ikumbukwe Mukhwana aliibua madai mazito kuwa Ojwang alipigwa na kuteswa katika seli kufuatia agizo la afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Central Samson Talaam aliyedai kwamba alikuwa akitekeleza majukumu yake kufuatia agizo kutoka kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat. Clinton Mwale ni wakili wa Mukhwana.
Into the office of the OCS alongside the deputy OCS, and he was told that there is a task that he has to undertake, that kuna mtu analetwa, to use the words of one James Mukhwana, na akifika ashughulikiwe.
Haya yakijiri, mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi imeagiza idara ya upelelezi DCI kuchunguza madai ya simu ya afisa wa polisi anayesimamia kituo cha polisi cha Central Samson Talaam na ambayo inashikiliwa na IPOA kutumika kuwalaghai Wakenya pesa. Hakimu mkuu Ben Mark Ekhubi ametoa agizo hilo kufuatia malalamishi ya upande wa mshtakiwa kuwa simu hiyo inayoshikiliwa kuwa sehemu ya ushahidi imekuwa ikituma ujumbe kwa wananchi ikiwataka kutuma pesa. Katika agizo lake, DCI itahitajika kuwasilisha ripoti hiyo Julai mosi.
I raised the issue of integrity of investigations. I believe IPOA is seized on the aspect of the intended charges or possible. However, this aspect of investigating is with DCI.
Having had the people who were recipients of these untoward messages make a report at Lang'ata Police Station, I believe the diligence has been extended and the IPOA has equally made similar forward letters of report.
Sakali Dalmus, KTN.
Tukiwa bado mahakamani, mahakama ya Nairobi